Moyo ni tofauti na roho. Haleluya! Moyo ni nafsi. Nafsi mahali panakaa utashi, panakaa maamuzi, panakaa haiba, inakaa kwenye moyo, haikai kwenye roho. Roho iko kwenye mifumo ya damu. Roho ni nafsi hai aliyopuliziwa mwanadamu, ni ile pumzi ya Mungu, hiyo ndio inaitwa roho wako. Lakini kitu kinachoitwa nafsi ndio moyo wako, ambao utashi wote unatoka hapo, na moyo unawaza, na ndio sababu moyo huamini, kwa sababu ni nafsi ndio wenye maamuzi ya kusema kwamba uende wapi, ufanye nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati unapokuwa kwenye maombi, unasafisha moyo wako, moyo wako umwelekee Bwana, moyo wako umwamini Bwana. Nguvu za Mungu inakuja ndani ya moyo wako kwa sababu ya moyo. Moyo ukiamini, nguvu inakuja. Nguvu haiji kwa sababu ya roho yako, nguvu inakuja kwa sababu ya moyo wako. Haleluya! Nguvu inakuja kwa sababu ya moyo wako, kwa sababu ukiamini kwa moyo, nguvu inakuja. Bwana asifiwe. Jambo la tatu ambalo ni la muhimu, kwa nini tunaomba? Maombi ni vita vya kiroho. Unaposoma katika kitabu cha Waefeso sura ni ile ya 6 kuanzia mstari ule wa 12, soma Waefeso sura ni ile ya 6 mstari wa 12, soma uone kile ambacho Mungu anasema. Maombi ni vita, vita vya kiroho hupiganwa kwenye ulimwengu wa roho. Na kama vita hivi vinapiganwa katika ulimwengu wa roho, ona kinachotokea. Sema, soma.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, na juu ya wakuu wa giza hili,
Kwa maana mamlaka juu ya wakuu wa giza hili,
juu ya majeshi ya pepo wabaya na katika ulimwengu wa roho.
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unaona hiyo ndio vita vyetu ilivyo. Kwa hiyo maombi ni vita, na huwezi ukafika, huwezi kufikia ulimwengu wa roho. Unapambana na majeshi ya pepo wabaya, hao wote wanakutafuta wewe, na kama wanakutafuta wewe, lazima ukubali maombi, na ukikubali maombi utapigana na mashetani, utapigana na mapepo, utapigana na maajenti wa kuzimu, utapigana na falme za kuzimu, utapigana na mapepo na majeshi ya pepo wabaya. Unatembea duniani unafikiri unaokutana nao kila siku ni watu. Unatembea duniani ukifikiri duniani wanaposema kwamba kuna watu bilioni 7 ndio hivyo. Duniani kuna trillions of fallen angels, wale walioanguka, majeshi ya pepo wabaya, wale walio malaika walioanguka wamo duniani. Trillions, sio machache, trillions, wengi wako duniani, na kazi yao ni moja, ni kumsaka mwanadamu. Mtu mmoja anaandamwa na majeshi ya pepo wabaya maelfu, na wanakutafuta, sio moja. Kila unapopita unapishana nao, kila unapopita wanakushambulia. Lakini ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa mtu wa maombi, haya majeshi ya pepo wabaya, majini yaliyotegeshwa kwenye njia zako, wanaokaa kwenye miti mikubwa, waliotegezwa maeneo ya shughuli zako, kwa jina la Yesu ukikanyaga pale, majini yote yanalipuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unapoomba unaipa miguu yako mamlaka. Mamlaka yetu iko kwenye miguu. Ndio sababu anasema popote mtakapokanyaga nimewapa ninyi. Watu wote wanaomba, wawe wapagani, wawe Waislamu, wawe Wakristo, wawe Wabudha, kila mtu anaomba. Na kwa sababu kila mtu anaomba, inategemea ni maombi ya aina gani mtu anafanya ili asikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna asiyeomba hata moja. Nimeshangazwa sana na mzee Hezekia katika kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa kwanza mpaka ule wa 5. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 5 anasema, siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amos akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Mstari wa 6, nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu.
Asante sana.
Amen.
Maisha ya maombi. Huyu mzee Hezekia mfalme wa Yuda aliugua, na alipougua na akafikiri kwamba angekufa, lakini pia amehangaika kwa namna yoyote akitafuta nafuu, akitaka uponyaji. Sasa unapozungumzia swala la mfalme, mfalme ana madaktari wa kwake, maspecialisti ambao wanashughulika na yeye, lakini hapo walikwama. Walipokwama, Mungu akamtuma nabii Isaya kwake, akamwambia, mwambie Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, waage watoto wako kwa maana nyingine, weka mazingira ya familia yako vizuri, maana hakika utakufa wala hutapona. Hiyo ndio kauli ya Mungu ambayo amemtuma nabii Isaya kwamba hakika atakufa wala hatapona. Sasa waza maisha ya maombi jinsi yanavyoweza kubadilisha mambo ambayo yamekusibu, na madaktari wameshindwa, kila mtu ameshindwa, watu wake wa karibu wameshindwa. Akamwelekea Mungu moja kwa moja baada ya kupata ujumbe wa uhakika wa kufa. Akamwendea yule aliye na roho za wanadamu, akamwendea Mungu mwenyewe. Alipofika kwa Mungu akamwambia Mungu, ona jinsi alivyokuwa anafanya. Akaweka mpaka wa kifo chake, akasema, ona Mungu jinsi nilivyokwenda mbele zako siku zote za maisha yangu, nimeenda mbele yako, ukiniua utakuwa umenionea. Kwa nini? Nimeenda kwa unyofu mbele zako siku zote za maisha yangu. Kwa hiyo Mungu, sistahili kifo. Kumbuka kazi niliyoifanya. Mungu akawa na mtazamo mwingine, na aliposema maneno haya, Mungu akaangalia akaona yuko sawa. Vifo vingine ni vya kuonewa, magonjwa mengine ni vya kuonewa, matatizo mengine ni maonezi ya ibilisi kabisa. Yule bwana akamwambia Mungu, nimeenda kwa unyofu mbele zako. Akakata rufaa kwa maneno ya kinywa chake. Mungu akaona kwamba hakuna namna, ikabidi nabii aliyemwambia kwamba hakika utakufa, yule yule nabii akageuka kuwa mjumbe anayepeleka uzima. Mara ya kwanza alikuwa mjumbe aliyepeleka habari za mauti, akageuzwa kuwa mjumbe anayepeleka habari ya uzima. Hivi ndivyo inavyotokea kwako. Inawezekana kuna mambo makubwa na magumu usiyoyaweza, umekata tamaa. Yuko Mungu wa Israeli amenituma kwako. Kuna uzima bado, kuna mafanikio bado, utainuliwa bado, usikate tamaa. Hezekia alipoona anamwona Isaya anarudi tena, anamfikia, anamwambia mfalme, Bwana Mungu asema, nimekuongezea kiasi cha miaka 15. Mtu aliyehesabiwa kufa, anayetakiwa apangilie mambo ya nyumba yake, anayetakiwa nyumba yake iwe sawa, Mungu anambadilisha, anamwongezea miaka 15, na miaka hiyo akayapata, akaishi miaka 15 baadaye akazaa mpaka na watoto baada ya kufa. Manase mfalme wa Israeli wa Yuda alizaliwa baada ya miaka 15. Mungu akamwongezea miaka, akampa mpaka na watoto, na katika miaka akamzaa mfalme. Haleluya, haleluya. Kuna mambo mazuri yako mbele yako. Mateso yanayoyapitia, kuna Manase yanakuja.
Mateso unayopitia kuna Manase yanakuja, mfalme wa watu wako. Manase wako anaweza kuwa mafanikio yako ya kibiashara, anaweza kuwa promotion kwenye kazi yako, anaweza kuwa watoto wako kwenda vyuo vikuu. Inawezekana kwa namna yoyote, hali unayoipitia, Mungu yuko katikati ya dhoruba hilo, yuko katikati ya dhoruba hilo, wala isikupeperushe. Simama na Bwana. Haleluya. Maisha ya maombi yakambadilisha Isaya. Maisha ya maombi yakambadilisha, mrudie Isaya. Kwanza elewa, kuna mambo ambayo nataka niyazungumzie, mambo machache kama matatu kwanza. Lakini katika eneo la maombi, maisha ya maombi ni kwa ajili ya kujitengeneza kiroho. Maadui zako wote watakuwa chini ya miguu yako, tena wako chini ya soli yako. Unatembea juu ya maadui zako, unatembea juu ya wachawi, unatembea juu ya waganga, wametengeneza makafara katika njia zako. Wewe ukikanyaga unatembea, makafara yote yanakuwa majivu badala ya kudhuru miguu yako. Makafara yote yanakuwa majivu badala ya kufanya upate stroke. Wewe unatembea ukiwa mzima, badala yake makafara yote yamekuwa majivu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Uweza wako wa kuharibu kazi za adui yuko kwenye miguu yako. Unapoomba unaipa miguu yako mamlaka. Unapoomba unaipa miguu yako moto. Kila utakapopita ni moto umepita. Kila utakapo